في روضة المحبة التقينا.
Kwa kupitia kwamba tunatakiwa tumswalie Mtume, ndugu zetu wa Raudhatul Mahabba wakaonelea kwamba waweke website na program ambayo wewe ukiingia kwenye simu yako utaipata, yaitwa Raudhatul Mahabba. Wakaona ni njia gani ya kuweza kushajiisha ili mimi na wewe tuweze kufikia malengo ya namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndani utaweza kujiwekea target wewe wataka kumswalia kiasi gani, maanake ile program itakuwa kukumbusha bado wewe umemswalia kidogo, engeza engeza. Kwa hiyo tuwaomba na wewe, mimi na wewe, hii ni moja kama wasila, kama ni sababu, kama tasbihi ni sababu ya kushikia hisabu, na hii ni moja katika sababu ambazo kwamba itatusaidia kufikisha target. Mimi niangalie, mimi nataka kwa wiki hii nataka nimswalie Mtume mara ngapi. Ile program itakuwa nikisha kujichagulia, ikiwa bado yanambia bwana bado hujafika. Fadhila za swala ya Mtume swalla sallam ni nyingi sana, lakini sijui kwako wewe wataka fadhila gani ambao ni bora zaidi kushinda hini. Mtume swalla sallam, ule sahaba alipomwambia mimi nataka nimswalie, nikuswalie wewe nijalie ngapi, mwisho akasema basi mimi saa zote nitakuswalia. Mtume alimwambia utapata mambo mawili, tukfa hamuk, utakuwa huna hamu yoyote ambayo kwamba wewe ya jambo lolote walitaka, ila Mwenyezi Mungu atakuondoshea au atakupatia. Ukiwa waogopa jambo litaondoshwa, ukiwa tamani jambo utalipata kwa swala Mtume. Na kubwa zaidi, watughfar dhambuk, dhambi tutasamehewa. Sijui mimi na wewe ndugu yangu, dhambi ni tatizo? Kama twaona dhambi ni tatizo, njia nyepesi ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu awajaze kheri walioweka program kama hii, na Mungu awatakabalie. Lakini na mimi na wewe tusikae nyuma kutoshiriki katika program kama hii. Kwa hiyo tushirikiane, tuwe wengi, tuzidi kulipeleka gurudumu la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufaidike sisi. Yeye hafaidiki na swala zetu, lakini mimi na wewe tufaidika kwa kumswalia yeye. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.
حبا وشوقا للنبي المختار.